Baada ya hapo nikawa nasikia vitu vyombo vyangu vile vya moto, pikipiki mara imekamatwa, mara nyingine imepata ajali, bajaji mara imeingia mtaroni huko imegonga, imeua, alafu na wale madereva walikuwa hawana leseni. Sasa ilikuwa ni vigumu mimi tangia alivyoondoka yule mwanamke, ni mambo yangu yanaenda hivi ovyo ovyo.
Kwa ndo hapa ndugu zangu.
Ah, ndo hapa.
Hapa ndo mko wake hapa.
Kwa nini usingetufikisha mpaka nyumbani kabisa? Tunaishia nje kwa barabara.
Sasa ndugu zangu, wenyewe tumekutana kule road. Akija hapa sasa atajua mimi ndo nimewaleta.
Ah, yeye ana tatizo yeye kwamba tulishaongea naye kwenye simu na yeye ndo alikuwa anahitaji sisi tufike.
Bwana mimi sema shukrani kwa sababu nahitaji kupaona ni hapa mzee. Mimi hao wengine
Basi sawa bwana, ndugu yetu, tunashukuru sana pia kwa support yako.
Haina noma ndugu zangu.
Ah, ndugu yetu, kwa huku Kibaha labda niseme mnatunyima nini?
Naam. Sasa Kibaha ndugu zangu kuna tuwanyime nini?
Naona mashamba si haba.
Hakuna vigeni bwana. Ya, kama sio maembe ndizi basi.
Basi sawa, shukrani sana ndugu.
Au sio? Haina noma mzee.
Asante sana. Kama nilivyosema mtazamaji wa Eko TV, sasa hivi tumeshafanikiwa kufika nyumbani kwa Mussa Mahela na kwa tulivyoelekezwa ni hapa bila kukosea kabisa. Kwa hiyo haya ndo mazingira ambayo anapatikana Mussa Mahela. Hodi. Hodi. Asante. Mambo vipi?
Safi jana. Hali yako?
Nzuri, kwema.
Kwema.
Samahani, hapa ni kwa Mussa Mahela.
Ndo hapa ushafika.
Ah, okay sawa. Yupo?
Yupo ndani blaza.
Wewe ni mdogo wake?
Mimi ni mdogo wake.
Sawa sawa. Sawa, sisi tulikuwa ni wageni wake, kwa hiyo tungependa ungetusaidia kutuitia.
Sawa.
Sawa, mtazamaji wa Eko TV, kama unavyoona hapo, hapa ndo nyumbani kwa Mussa Mahela, kama jinsi ambavyo unaona maeneo na mazingira jinsi yalivyo. Ni chumba kimoja hiki kama sikosei, chumba kimoja ndio hivyo. Ukiangalia namna ambavyo mazingira yanaonekana na jina la Mussa Mahela, utakuwa unapata utata fulani hivi ambao unahitaji majibu mengi sana kutoka kwetu ama kutoka kwake kwa Mussa Mahela. Ndio maana tumefunga safari kutoka makao makuu ya Eko TV mpaka hapa kwa ajili tu pia ya kufahamu kwa undani ni nini ambacho kimetokea, ni jambo gani ambalo limetokea mpaka likamfanya Mussa Mahela kutoka kwenye yale mahela ambayo alikuwa nayo mpaka sasa hivi kurudi katika maisha ya kifukara. Kumrazi, kwa sababu tunasema si kifukara ni yule mtu ambaye anaishi maisha magumu zaidi, lakini haya kwa upande wa kusema tu kwamba mtu alikuwa anamiliki pikipiki 7, bajaji 7, kwa maisha haya anakuwa kama fukara. Musa, habari yako? Naona huyu ndio Mussa Mahela mtazamaji. Habari yako Musa? Kwema?
Kwema,
Saizi
salama.
vipi hali yako?
Namshukuru Mungu.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Samahani pia ndugu yangu, ungekaa naye hapa kidogo tuzungumze machache. Kwanza ni nafurahi kukuona Musa.
Nashukuru na mimi japo kuwa siwajui ni wakina nani, naona ni ugeni tu, mngejitambulisha kidogo ili niwajue.
Sawa. Kama unakumbuka na kumbukumbu, siku 4-5 hizi tuliwasiliana kwenye simu ukatuambia kwamba unaitwa Mussa Mahela na jambo ambalo ulikuwa unatamani kulifanya ni sisi tufike, sisi kama Eko TV, sisi ni waandishi wa habari tunatokea kwenye kampuni inaitwa Eko TV, na ukatuambia kwamba ulikuwa unahitaji kusimulia mkasa wako wa kimaisha ambao unatamani sana vijana wengine wawe makini katika maisha, wasije wakaingia katika changamoto kama zilizokukuta wewe. Tukasema basi sawa, kwa hiyo tukafanya safari mpaka hapa na tunashukuru tumekukuta.
Oh, okay, sawa. Mimi ni kweli Mussa Mahela na pia niliwasiliana na nyie ili nije nieleze kisa changu kilichonikuta. Sasa ili na jamii nyingine na inayotuzunguka wapate funzo kupitia mimi.
Okay, sawa. Labda nirudi kwa ndugu yangu hapa, ndugu wako. Vipi kwanza hali ya kaka yako?
Hali ya kakaangu ni kama mnavyoiona hivi, sasa hivi amekuwa kipofu, haoni kabisa. Kwa hiyo yani sasa hivi ndo anaishi maisha haya.
Okay, sawa. Nikirudi kwa upande wako kabla pia ya kupata kile ambacho natamani ukisikia kutoka kwa kaka. Nataka we kama mdogo, kipindi cha Mussa akiwa na pesa na nini, kipindi kilikuwaje hicho kipindi? Maisha hayo yalikuwaje kwa upande wako?
Kipindi kaka ana pesa alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na starehe, alafu alikuwa ni mtu ambaye mwenye hela nyingi sana, ambayo hela zake ni kwa fumbo kwamba mimi nilikuwa nasoma bado. Kwa hiyo hela zake sometimes alikuwa ananisaidia, nasikia kaka ana hela, lakini mimi nikapata zile hela za kutumiwa. Sijui zile hela ambazo nasema kaka ana hela nyingi, sijui kaka ana nyumba, sizijui. Lakini kiukweli kaka alikuwa na hela.
Na labda nirudi pia nyuma kidogo. Kakako pia aliwahi kukueleza kwamba chanzo cha utajiri wake ni nini ama chanzo cha mafanikio yake ni nini?
Chanzo hicho mimi hajawahi kuniambia kwa sababu mimi nakaa naye kafikia stage, kuna kipindi ambacho alikuwa ameondoka, nikakaa peke yangu hapa nyumbani. Kwa hiyo alikuwa ananiambia tu kaka sio ana nyumba na nini. Kwa hiyo mimi kwenye bajeti za shule alikuwa ananitumia, lakini sijawahi kujua hela zake alizipataje pataje.
Na kwa kipindi kakako ambacho aliondoka hapa, je, kulikuwa kuna mahusiano mazuri kati yako wewe na kaka yako, na hizo pesa alikuwa anakutumia kweli?
Kipindi ameondoka kaka alikuwa ananizingatia kuhusu masuala ya shule, kwamba hizo hela anazipata kwa wakati, kwamba mdogo wangu ana shida ya kitu fulani, hela ananipa. Lakini sijawahi kujua kiundani kwamba hizo hela zilitokanaje, wakati wote tulikuwa tunakaa hapo, sijui hizo hela alizipataje pataje.
Na nataka nifahamu pia wazazi wenu wapo wapi kwa sasa hivi?
Si wazazi wetu wapo kijijini.
Na kipindi ambacho Mussa na pesa alikuwa anafanikiwa pia kuwatumia hata nyumbani na nini?
Kiukweli yani kaka kipindi ana pesa kwamba wazazi alikuwa kama amewatupa, yani alikuwa hawajali, alikuwa anajali tu maisha yake na maisha tunayoishi hapa. Wazazi kijijini ilikuwa hakuna kuwakumbuka, yani alikuwa anawapotezea.
Na hapa nimekuona wewe na unasema kwamba siku zote unaishi na Mussa. Changamoto kubwa kwenye tuseme kwenye kumlea ama kumtunza kaka yako kwa kipindi hichi ambacho haoni, ipi?
Kwenye kipindi hichi ndo mimi kama unavyoniona tuko wawili, ndo mimi ndo namsaidia kwa kila kitu katika mwili wake anachohitajika kufanyiwa, mimi ndo namsaidia. Hamna mtu mwingine ambaye amempa msaada zaidi ya mimi.
Je, kwa upande wa mashemeji zako labda hauna shemeji ambaye tuseme ni mke wa Mussa ama mpenzi wa Mussa ambaye anakujaga hapa labda kumsaidia shughuli kadhaa, kupika na nini?
Yani kaka toka kakaangu kapata hii hali, sijawahi kuona mwanamke yoyote ambaye amekuja hapa nyumbani kusema kwamba nimekuja kumsaidia, au mtu yoyote ambaye wa kike amesema bwana nimekuja kumsaidia kaka yako, sijawahi kuona na hayupo. Ni na mimi ndo ninayemsaidia brother wangu hapa, ndo naishi naye, msaidia kwa kila kitu kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi.
Okay, sawa. Nadhani mtazamaji wa Eko TV umemsikiliza na kumtazama mdogo wake na Mussa Maela. Sasa kwa muda huu naomba tusikilize kwa makini pia na tutazame kile ambacho kinaendelea kupitia Eko TV, kwa sababu nataka sasa ndugu yetu Mussa Maela tuanzie kwenye kitu ambacho kilichomkuta, si ndio? Tuanzie hapo kwanza tuone namna gani ambayo yeye alifanya mpaka akapata pesa, historia nzima tuseme kamili ya Mussa. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mussa. Mwanzo nilikuwa naitwa Mussa, lakini baada ya kupata pesa nikaitwa Mussa Mapesa. Na hiyo pesa mimi nilikuwa ni mwendesha bodaboda. Wakati naendesha bodaboda nikajitafuta tafuta, nikawa natamani wenzangu walikuwa wanatumia simu kubwa, nikawa natamani mimi pia kumiliki simu kubwa. Hivyo nikawa najimeki najimeki, mwisho wa siku nikapata hela kama shilingi 120,000, nikaenda nikatafuta simu. Pia baada ya hapo kupata simu nikawa tu naitumia kimatumizi tu ya kawaida, lakini wenzangu wakawa wananiambia, mbona wewe mshamba unatumia simu hivyo, ngoja tu. Wakani downloadia Facebook, WhatsApp na TikTok Basi nikajiunga. Baada ya kujiunga nikawa naendelea tu mtandaoni naelekezwa, nikawa naelewa naelewa, mwisho wa siku nikaelewa. Baada ya hapo nikabahatika kuingia TikTok, nikakuta meseji ya mwanamke alikuwa anaitwa Shakila, kanitumia meseji, mambo, nikamjibu poa. Tukaendelea kuchati. Baada ya siku kadhaa akaniambia mimi nimependa tunavyochati hivi na hivi, akatamani, akaniomba namba yangu mimi.
Yeye huyo Shakira.
Ndiyo, Shakila akaniomba namba yangu mimi. Basi mimi nikamtumia, tukawa tunaendelea kuchati. Baada ya kuchati akaniambia yeye yupo Tanzania, yupo Dubai. Muda mwingi akawa ananipigia sana video call, mimi naongea naye, nawasiliana. Mwisho wa siku tukaendelea, akanielewa, akanitongoza.
Yeye huyo Shakira ndo akakutongoza wewe.
Ndiyo, yeye Shakila akanitongoza.
Na wewe kwa muda huo ulichukuliaje hali ya mwanamke kukutongoza?
Kwangu mimi ilinijia vigumu sana, na yeye alikuwa ni nje ya nchi. Mimi nilikuwa yani sina jinsi ya kufanya, lakini nikaenda naye hivyo hivyo, sikumkubalia kwa haraka. Nikaenda naye, mwisho wa siku nikasema anyway, labda Mwenyezi Mungu ndo kanipa hii chance ya kufunguka katika maisha yangu. Kweli nikamkubalia, lakini japokuwa nilimkubalia kishingo upande. Baada ya kumkubalia akawa nikimuomba kitu ananipa, nikimwambia hivi ananipa. Baada ya mida kadhaa tukawa tunaenda, akaniambia nabidi ninunue nyumba ili yeye akitoka kule nchi za nchi akija huku afikie kwake pamoja na mimi. Nikamwambia sawa, akasema nitafute nyumba ya milioni 30. Kweli mimi nikahangaika ile nyumba kweli sikuitafuta. Nikawa tu nampiga chenga, yeye si yupo mbali. Nikamwambia nyumba nishaipata, na nitumie kiasi kwanza ili niiweke, na maana wateja ni wengi wana. Akaniambia sawa, mimi nitakutumia pesa. Akanitumia milioni 15. Hiyo milioni 15 kusema kweli sikuinunua hiyo nyumba wala sikuwa na nini. Nikawa nikatafuta mimi nyumba ambayo ya kupanga, nikapanga. Nikawa sasa nikasema sasa pesa nishaipata, nikawa nikanunua, japokuwa nilikuwa ni mtu wa bodaboda naendesha bodaboda, nikaamua niongeze bodaboda niwape wafanya kazi ili na waendelee kuniingizia pesa. Sawa, huku nimepanga. Nikaendelea nikanunua pia na bajaji kwa ile hela. Pia ikaisha ile hela, sawa. Nikamwambia mama, hii nyumba wanataka kuiuza huku na mimi nilitoa nusu, mwenye nyumba anaitaka. Kweli akanitumia tena pesa nyingine milioni 5, milioni 15.
Pesa nyingine milioni 15.
Milioni 15 mimi basi zile pesa sikuzifanyia vitu ambavyo vya maana. Nikawa nakula bata sana, nikawapangia wanawake. Nilikuwa na wanawake wanne, kila mmoja nimempangia sehemu yake, kila mmoja nimempangia sehemu yake. Tukaenda hivyo hivyo, tukaenda hivyo hivyo. Sasa yule mwanamke nilimtumiaga address ambapo sehemu nayo ishi, niliyomwambia nilipopanga hapo, nilipanga nyumba nzima. Kwenda kwenda ni wale wanawake zangu wengine walikuwa wanakujaga pale sometimes mmoja mmoja hivyo, mwingine siku nyingine naenda kulala kwao. Nikawa naambia hapa mimi naishi na mdogo wangu, wakati huo siishi na mdogo wangu, nilikuwa nawadanganya, sikutaka wafike pale. Wakati naendelea kula pesa zile, kula pesa, baada ya wiki chache baadaye yule mwanamke alinipigia simu, mimi sikupokea. Sikujua alikuwa anahitaji nini. Na maana mimi nilikuwa ni mtu wa starehe sana. Asubuhi baa, ikifika sijui saa ngapi, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, mimi ni mtu wa starehe kusema kweli. Ndugu mwandishi, baada ya hapo mimi nikaendelea. Siku ilikuwa nadhani ilikuwa Jumatano. Nikapigiwa tena simu na yule mwanamke. Mimi sikujua tena, sikuipokea, nikaipotezea. Wakati nimeipotezea mimi nipo ndani, afu na kuna mwanamke ambaye niliyompangia huko sehemu nyingine. Siku hiyo alikuja nyumbani, na maana nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimelewa sana ile siku. Nikampigia simu aje kufanyaje, kunisaidia. Kumbe ile siku Ndio siku ambayo yule mwanamke Shakira anatoka Dubai anakuja huku Tanzania. Ndio zile simu zilizokuwa zinapigwa. Sasa mimi nilikuwa nimempotezea, najua labda ana mambo yake, nitamtafuta kwa wakati ambayo sina yule sina ambayo yule mwanamke. Kweli nimekaa mle ndani na mwanamke, yule mwanamke alikuwa nje. Mimi nipo ndani, nipo nachezea.